Master kabisa, kiungo mkabaji wa Yanga amerejea kambini na huku uongozi ukitoa tamko zito kuhusiana na hatima ya nyota huyo ndani ya kikosi cha Yanga. Ipo wazi kuwa Mkude aliibuka ndani ya Yanga 2023-24 baada ya kupewa mkono wa thank you na mabosi wa Msimbazi, na sasa yupo ndani ya Yanga akiwa kwenye changamoto mpya. Awali taarifa zilikuwa zinaeleza kuwa huenda Mkude angekuwa miongoni mwa wale ambao wangepewa mkono wa asante ndani ya kikosi cha Yanga, kwa kuwa katika wale wachezaji ambao waliripoti kambini mapema yeye kuwepo, huku mkataba wake wa mwaka mmoja ulikuwa umeogota mwisho, huku yale mazungumzo yalikuwa yakisuasua. Julai 12, 2024, Jonas Mkude aliwasili kambini na kupokelewa na benchi la ufundi na kuanza mazoezi pamoja na wachezaji wengine ambao anakutana nao, ikiwa ni pamoja na Mwamba Clatous Chota Chama waliowahi kucheza pamoja ndani ya Simba. Ali Kamwe, ofisa habari wa Yanga, aliweka wazi kuwa Mkude bado ni mchezaji wa Yanga na hawana mpango wa kuachana na mchezaji mzuri ambaye wanamuhitaji. Jonas Mkude ni mchezaji wa Yanga. Watu walipoona hayupo kwenye mazoezi ya ufukweni na kwamba hawajui kama nani amevaa jezi fulani kama ilivyokuwa namba 20, wakawa wanajiuliza hapo imekuwaje? Hapana, Mkude ni mchezaji wa Yanga. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to